Mbaya, nasema bahati nzuri. Mimi biashara yangu nimekuwa kwa word of mouth. Yaani nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, ile nenda kwa fulani. Kiasi ambacho mpaka leo bado nina nenda kwa fulani. Watu weka kwenye Insta. Ukiangalia posti zangu zina wiki sijaposti. Kwa hiyo sisemi kwamba na watu wanaoniletea wateja. Ila nadhani katika kuishi na watu vizuri ndio maana wanawaambia nenda kwa fulani. Ma MC nao wengi wananijua. Lakini utakuta akimuuliza mtu, we nenda kwa fulani. Ah, una hiyo hela, nenda kwa fulani. Kwa watu ambao wanakuja kwangu, mimi ni wa kawaida sana. Wale masuperstar, bahati mbaya au nzuri, wengi wanakuja tu kwa ajili ya kufanya shooting. Kibaya, nasema ukweli, kibaya. Tukishafanya shooting hawatutagi. Mpaka wengine wanasema sasa mbona tuje tutagi? Ah, nitakutagi. Umeelewa eh? Sasa kwa sababu mimi sijali huwa naviachia. Wapo, sitaki kuwataja lakini wanajijua. Historically nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba Oysterbay Primary. Form 1 mpaka form 4 Kisutu Sekondari. Form 5 na form 6 Shaban Robert. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jeshi Ruvu JKT, nikamalizia Mgulani. Huko kote walikuwa tunacheza ngoma, sijui jiving, bila mimi kufika hamna kinachofanyika kwa sababu walikuwa wananitegemea. Aje bwana Jeni Kiriba, atufanyie nini, na wafunga kanga nini. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa na passion nayo. Kwa hiyo nilivyokuja kukosa kazi, yani marafiki ndio wakanifanya hapa nilipo. Bwana mimi nakuja unisuke, nakuja unitengeneze poda hivyo. Sasa ilivyofika mwaka 2004 ndio nikaenda Marekani nikasoma cosmetology Park College. Kwa nilivyorudi Dar es Salaam, nilivyotaka kufungua chuo, Tanzania hawaitambui ile Park College, wanatambua vya kwao. Ikabidi nisome nijishushe, nikaenda VETA. Nimesoma VETA miezi 3. Pale VETA nilikuwa naenda na visendos, yani watu ni juu ile, na paki gari mbali naenda na daladala. Kwa hiyo ilifika siku moja bibi harusi mmoja, sonaje? Nikasema usiwaambie watu, lakini mwishoni walikuja kunigundua. But nilimaliza salama. Kitu ambacho kilinifanya niweze kushika hii kazi ni kwa sababu na passion nayo. Siku sina wateja, naweza nikawapigia simu, njooni bwana, njooni, wanakuja. Mwenye kunipa hela haya, asiyenipa. Kwa sifanyii kwa faida, nafanyia kwa mapenzi. Kwa nakuwa kwa sababu ya kuipenda na kufanya iwe moderate zaidi. Kwa sababu zamani ilikuwa saluni kichumba tu, na mpaka sasa of course, lakini sitaki kujisifia ila nilianzisha kufanya saluni ya nyumba. Ndo Maza akaja, sijui nani. Maza of course alikuja akani consult, nikaenda nikamsaidia kukatakata vile vyumba, nikamsaidia na fundi. Kwa tumekuwa tukishirikiana. Kwa hivyo kuna wateja ambao Maza anawaweza, mimi siwawezi. Naomba Maza kuna huyo anakuja. Umeona? Basi tumekuwa hivyo.